Nilisema pesa mkule, si ndio? Lakini ndovu asisikwe na pembe, pembe ing'olewe, alafu ndovu wafanye nini? Na ng'ombe isikufe na maziwa, si ndio? Ikamuliwe kwa alafu ikufe. Ndĩtiguo ng'ombe ndĩkoragwo na iria ya mbeka. Na hii Kasongo, watu ya Mbeere wamekula pesa yake, amenyolewa. Kasongo amenyolewa. Kasongo anyolewa sinyolewe? Kasongo anyolewa sinyolewe? Karinda anyolewa sinyolewe? Muthende anyolewa sinyolewe? Lakini kura mchunge, si ndio? Nimukumenyerera kura. Turauga andu marie mbeca cia Kasongo, no kura imenyere, na kura ni ya Kari. Nasikia ati wanaambia Ruto ati kimekuwa ngumu akuje wasaidie. Si akuje? Si mimi niko hapa? Wewe Kasongo kuja. Mimi niko area hapa na watu ya Mbeere. Tuoneshe wewe kivumbi sasa. Bwana tuma mfanyikazi, wewe Kasongo kuja mwenyewe. Si Edi alitudanganya watu ya Mbeere na Biblia. Okaga kwa mwathani ya gocho. Tukiuga ameni. Kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya nini? Watu ya Mbeere mnaweza lazimishiwa mtu na Karinda wakiwa na Kasongo. Ati Karinda anasema kura yake na ya Kasongo inatosha kupitisha mbunge. Lakini yeye hajui wa Mbeere. Hajui wa Mbeere. Wewe Kasongo wewe, wacha nikupatie habari. Hii watu ya Mbeere utawajua tariki 27. Niguo. Ndenda kama menya wega. Na Karinda ni amũĩ nĩ kwĩrigithia arerigithia. Karinda nĩ amũĩ no aretua ndamũĩ wega. Mũndũ ũrĩa ũtamũĩ wega nĩ Kasongo. Na ndĩrenda Kasongo akamũmenya wega mweri 27. Nĩguo.
Si tumekuwa tukisema Kasongo anaenda nyumbani 2027. Sema 27. Si tumekuwa tukisema Kasongo tunapeleka nyumbani, sema 27. Akachagua IEBC yake, sema 27. Baada ya kuchagua IEBC yake kukakuwa na by election, sema 27. Ile ya IEBC yake wakaangalia ile siku ya kuleta by election ni tarehe 27. Ai, nyinyi kwani hamuelewi? Si 27 tumeletewa sasa. Si 27 iko inakuja baada ya siku kadhaa. Sasa wewe unaambia Kasongo utampeleka nyumbani mwaka ambao unakuja, si kwanza umpeleke hapa 27 hii ambayo ametupatia.
Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. Wewe Soprano wewe. Kwanza, kitu ya kwanza, wewe ni nominated deputy president. Ule mtu tunajua kama deputy president ya watu ni mtu anaitwa Riggy G hapa. Ukweli ama uongo? Kamomo, ukweli ama uongo? Wakati tutahitaji nominated deputy president na nominated members of parliament akina Karen Nyamu, tutakuita wewe, wewe Kindiki wewe. Lakini saa hizi yotigana na atuwe kateguo. Atuache ama asituache? Aachane na sisi. Wewe Kindiki unakuja huku unatusi Riggy G. Wewe Riggy G si rika lako bwana. Riggy G ni rika yao Kindiki kweli? Mwambie akwende. Akwende. Unatusi aje mtu alichaguliwa na watu ya Mount Kenya? Na wewe mwenyewe ni mtu umenominatiwa na Kasongo. Uko under Farouk Kibet. Wewe unafanya kazi under Farouk Kibet. Alafu unakuja huku mbele kutupea lectures ati kwa sababu umetumwa na pesa. Hiyo pesa nizo korea pesa isio bai. Si tutakula hiyo pesa? Muonyeshe tutakula hiyo pesa, tutakula, tutakula, tutakula. Hiyo pesa tukule. Lakini 27th tumufanye ile aibu ile inafaa ili tupate heshima ya Mbeere na tupate heshima ya Mlima Kenya. Si ni sawa sawa?
Tafadhali, umeshindwa na kuleta maendeleo huko Tharaka. Hata ile barabara inaenda kwako haina murram, haina lami, na umekaa kwa serikali zaidi ya miaka 10 na kitu. Sasa wewe utatusaidia na nini? Hata madarasa ya kwako ni ya matope. Tharaka madarasa yake ni ya matope. Sasa amekuja kutusaidia nini? Amekuja kutuambia nini huyu jamaa? Kuna kitu kweli? Hakuna. Barabara ile kwa Kindiki gukaura agendaga na ndege.
Huyu mtu anaitwa Kindiki ambaye alipatiwa kazi na Kasongo.
Ambaye ametoka hapa Tharaka Nithi ajue hapa kuna wenyewe, ili heshima ya Mbeere irudi. Kindiki, niliona wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuja hapa kupigia huyu mtu anaitwa Muthende kura. Na unajua vizuri sana wewe Kindiki, wewe ulipiga makofi wakati Rigathi Gachagua aling'atuliwa uongozini, na sasa wewe unarukaruka kwa kindu gitagwo mbĩrĩra ya mũrũ wa nyũkwa. Atĩ Rigathi wa Gachagua akue nĩgetha mũrũ wĩtagwo Kindiki eke atĩa? Nĩguo mũrenda? Nĩ ti mũragani akoraga Rigathi wa Gachagua nĩgetha athiĩ na mbere. Nĩ mũkũmũthikĩrĩria? Mũkũmũthikĩrĩria? Acoke kwao Nithi. Nĩ mũĩ mũndũ ũcio nĩ mũthigari wa Kasongo, airwo na Kasongo. Andũ a gũkũ nĩ mamũthurire? Mlichagua yeye? Mlichagua yeye? Sasa anakuja kuongea na ninyi mwenyewe akiwa nani? Na ni mtu wa mkono ya Kasongo. Na tumesema Kasongo ni one. Kasongo ni one.